Swali la kwanza ilikuwa insha, alama 20. Andika insha ya kusisimua itakayoanza kwa maneno yafuatayo. Niliamshwa na kelele nyingi kutoka kwa nyumba ya jirani yangu. Ui, ui, jamani tusaidieni. Kwa hivyo nilikuwa nataka uandike kisa kinachoana na maneno haya. Nilikuwa nataka kisa hicho lazima uanze na hayo maneno, si ndio? Ukikosa kuanza nayo umejitungia swali. Nilikuwa nakupa 02. Kwa sababu umechoka na kuandika, nakupa 02. Kwa sababu umejitungia swali. Kisa kionyeshe kuwepo kwa hali ya mshike mshike, au yani tuna maana ya mshike mshike ni hali ya hatari inayosababisha kelele na kamsa kuenea. Kwa hivyo kuna hatari, alafu kuna sababisha nini? Kelele kelele nyingi, si ndio? Alafu lazima kisa chako kisisimue, kisisimue, kinifurahishe. Unapaswa kuwa ulijaza hizo kurasa mbili nilikuwa nimekupa pale. Muda ulikuwa. Wale wengi walifikisha kurasa moja au kuandika upande wa pili, lakini kuna wale waliandika vizuri sana wakapata alama za juu. Ufahamu alama 10. Soma ufahamu ufuatao kisha ujibu maswali. Ufahamu ulikuwa rahisi sana. Biata alikuwa msichana mrembo, lakini alikuwa haambiliki, asemezeki. Fauka ya hayo alikuwa na tamaa isiyo na kifani. Alipokuwa katika shule ya msingi, walimu na wazazi walimfunza umuhimu wa kuwa na maadili. Isitoshe alifunzwa masomo vyema, lakini akili yake ilikuwa butu. Akawa aingizi chochote cha maana ila uchafu wa fikira. Nyumbani nako hakuzingatia maonyo, alikuwa hatulii. Wakati fulani wa Krismasi, Biata alipomaliza tu shule ya msingi, alikutana na mwanamume mmoja mliliwa wa wasichana wengi, mtajika kwa mali na jina lake ni Mshikaji. Biata akadanganywa, akadanganyika, akatorokea kwa huyu mshikaji ambaye alikuwa ameshawataliki wake wawili tayari. Akawa mke mlezi. Ikabidi awalee watoto waliobaki na baba yao baada ya mama zao kutanzuka. Biata mwanzoni aliona raha, ingawa alikereka kuitwa mama kabla hata ya kumkopoa mwana wake mwenyewe. Aliwabeza waliokuwepo awali na akajiona kuwa yeye ndiye mchukuzi bora. Akadharau kuwa pakacha likivunja nafuu huwa ni kwa yule mchukuzi. Aliwaona wenzake kama maua yaliyonyauka na lake ndilo kwanza linaonana na jua. Muda si muda akajikuta ana wana watatu kwa kipundi kifupi. Mumewe naye hakutulia na mambo ya nje, akaimarisha nyendo zake za kiguu na njia. Alipochoka akiingia garini na kuita mitaa. Biata aende wapi? Alifungika nyumbani ndi ndi, akamlea mwana huyu na yule wake na wale wa kambo. Vijisenene senene vikazidi, lakini akajaribu kuvumilia kidhani atazila mbivu. Wapi? Alipoligema ilibidi alinywe. Siku zikaja na kupita. Biata akajuta kwa kutosikiliza wakuu na kumkimbilia mtu ambaye hata hakuwa anamuelewa vizuri. Pesa na raha alizokuwa amezikimbilia akawa anazisikia kama hadithi ndotoni. Kwao nako kukawa hakurudiki. Biata akawa mjamzito tena kama kawaida, akawa anaenda kliniki za wajawazito. Alipopimwa ikabainika kuwa na ukimwi. Mtoto alipozaliwa akafariki. Yule mumewe akaanza kumnyanyasa. Baada ya miaka mitatu, bwana mshikaji aliyekuwa akijitapa kwa unene na mali akaanza kupotelewa na kiriba chake cha tumbo. Homa za hapa na pale zikaanza kumnyemelea. Vipelepele vikamsambaa mwilini. Hata akamsingizia Biata kuwa ni yeye aliyeuleta huo ukimwi. Ilikuwa ni wazi kuwa msambazaji alikuwa ni yeye bwana. Waliokuwa pembe za chaki waliujua ukweli ulipokuwa. Baadhi ya vidosho wake walishaanza kuputika kama majani yafanywavyo wakati wa kupukutiko. Isitoshe, wengine walikuwa hoi vitandani wakiwa hawajui waingialo wala watokao. Ugonjwa wa kamata ulishawakamata. Mwisho wakawa ni wakulazwa na kutoka hospitalini hizi na zile. Pesa zikawaishia, wakawa waya. Biata akawa hana budi kuviunguza vidonda ndugu vyake na vya mumewe. Hatimaye mumewe akabwagwa chini na ukimwi na akafa fo. Si ndugu si marafiki hawakumuelewa Biata. Walimuona kama pweza aliyejipalia makaa makubwa ya moto mkali. Ada za shule zikawa ni shida. Huruma ikawaingia watu. Watu wakasema lisilobudi hutendwa. Wakaubeba mzigo kwa hiari yao. Wakawafanyia watoto harambee ya ada na pesa za matibabu. Mwishowe Biata naye aliaga dunia akiwa bado mbichi kwa umri. Hata miaka 20 alikuwa bado hajafikisha. Watoto ikabidi walelewe na wahisani. Hapo walimwengu wakaja kutambua ukweli kwamba uzuri si hoja, hoja ni tabia. Isitoshe mtu akikimbiliwa na kila mtu, ukimwi hata uepuka. Mtu akiupata hufa, anadidimiza watu wengi pamoja na familia yake. Jamii ilifunzwa pia kuwa unene si hoja. Hata watu vibonge huweza kuleta ukimwi. Basi jamii hiyo ikaazimia kuwa wao hawatakuwa watumwa wa tabia iletwayo ukimwi. Walitambua kuwa ukimwi unarudisha nyuma maendeleo na kuipakaza jamii mizigo isiyotarajiwa. Nasi tukahadhari kabla ya hatari. Andika kichwa kifaacho kisa hiki ni ukimwi. Na ukiambiwa andikwe mada au kichwa unaandika kwa herufi kubwa unapigia mstari. Ukimwi au madhara ya ukimwi. Swali la pili, ni jambo gani lililomkera Biata baada ya kuolewa na mshikaji? Alikuwa na vidosho wengi. Alikuwa na vidosho wengi. Tatu, toa sababu moja iliyomfanya Biata kuwadharau wenzake waliomtangulia kwa mshikaji. Alijiona yeye ndiye mchukuzi bora. Alijiona yeye ndiye mchukuzi bora. Ukiangalia yale majibu yako utapata kuwa ilikuwa nakupa tu kama umekaribia jibu. Ndio maana nakwambia lazima uandike jibu, ndio ukifanya marudio unakumbuka. Ni kwa nini Biata kujuta? Alianza kujuta kwa nini? Alianza kujuta kwa kufuata mshikaji, kwa kumfuata mshikaji. Pia alianza kujuta kwa kutosikiliza mawaidha. Tano, toa sababu moja kuonyesha kuwa mshikaji ndiye aliyosambaza ukimwi. Kwanza ni moja tu, vidosho wake walianza kuaga dunia. Na kuna mwanafunzi aliniambia walianza kupukutika kama jani. Ni sawa tu, bado ni kuaga dunia. Vidosho wake walianza kuaga dunia. Ndio kule umeambiwa pale kwenye ufahamu kupukutika kama jani. Swali la sita, kulingana na kifungu hiki, taja hasara zinazoletwa na ukimwi. Kulingana na kifungu, kwanza husababisha hali ya umaskini. Hivyo inasababisha umaskini. Pili, unarudisha nyuma maendeleo. Unarudisha nyuma maendeleo. Na mwisho, mwili unakuwa hafifu na kupata magonjwa kiholela holela. Hasara za ukimwi ni husababisha hali ya umaskini, unarudisha nyuma maendeleo, mwili unakuwa hafifu na kupata magonjwa kiholela. Saba, andika maana ya butu. Butu ni mjinga, alikuwa mjinga. Biata alikuwa mjinga. Ilielezwa hivyo shuleni, alikuwa mjinga. Akiwa bado mbichi ni mchanga. Akiwa bado mchanga.